Definitely Maisha Asubuhi News Extra, tuko naye my brother Erastus Kibon, tuko naye pia Main Man Rio. Tuzungumze tu baadhi ya masuala ambayo yameangaziwa katika vyombo vyetu vya habari asubuhi ya leo, na the story that is trending asubuhi ya leo ni kuhusiana na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na wakazi katika maeneo ya Narok pale, na going by whatever we are getting right now ni kwamba wakazi wa maeneo ya Kapsindet Village katika maeneo ya Angata Barikoi have expressed anger and heartbreaking over the death of six villagers.
Ni tukio la kusikitisha sana kwa
Tukio la kusikitisha sana, na haya yanajiri wakati ambapo tumetoka na expose ya BBC ambayo ilikuwa inaangazia maandamano ambayo ilikuwa Blood Parliament ambayo ilikuwa yameangaziwa maandamano ya Gen Z na jinsi maafisa wa polisi walivyotumia nguvu kupita kiasi,
BBC, le Blood Parliament. Ndio,
Ndio.
na nilikuwa nadhani ya kwamba jana itakuwa tofauti, but sadly again tuko pale pale ya kwamba watu sita wamepoteza maisha yao, na kulingana na mkutano ambao ulikuwa umefanywa na residents wa maeneo ya Narok, majina, kuna baadhi ya majina yali pop up, mojawapo ikiwa ni jina la Rais Dr.
ndio, ndio. Rais William Ruto.
William Ruto pamoja na viongozi wengine ambao ni pamoja na Justice Mohamed Kulo of the Environment and Lands Court na pia former governor wa county ya Narok ambaye ni Governor Samuel Tunai, right?
Naam. Ole Ntutu. Tunaye wale wa nini eh?
Sasa wa Narok ya na ni suala la kusikitisha sana kwamba kuna watu ambao bado mpaka saizi tunasema kwamba they are still grabbing land, na si kuigrab tu, ni kwamba you are grabbing that land and again pia kuna nguvu kupita kiasi
Ndio, ndio.
Ndio.
that you are losing Kenyans at this age and time.
Alafu pia kuna tatizo kuhusu serikali. Unajua imekuwa ikilaumiwa sana kuhusiana na extrajudicial killing, mbali na kutumia nguvu kupita kiasi, imekuwa ni order of events na ni suala ambalo linastahili kukashifiwa vikali, kwa sababu wale wakazi they did not commit any mistake.
Naam. Yeah. Very true.
Kwa nini?
Yeah.
Walikuwa wanaandamana, walikuwa na shamba lao lilikuwa linataka kuchukuliwa na bwanyenye fulani. Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanatetea haki yao, lakini sasa nini ikafanyika?
Naam.
Wakatawanywa, wengine wakauliwa at the end of the day. Kwa hivyo hakuna makosa walifanya. Kwa hivyo watu wanapojitokeza kulalamikia kile ambacho ni halali, kile ambacho ni chao, kwa nini tutumie nguvu kupita kiasi?
Yeah. Kabisa, na tusisahau ya kwamba katiba imeruhusu ya kwamba Kenyans are supposed to picket so long as it's a peaceful picketing, it's allowed under the constitution.
Yes. Kwanza ni kifungu cha 37. Sema kwamba tuandamane kwa amani, tuwasilishe zile petitions kwa njia ambayo inafaa.
Yeah.
Kwa hivyo ni hivyo, lakini sasa unapata wakati ambapo unafanya hivyo, serikali kitu ambacho inafaa kufanya ni kukuchunga wewe, kuhakikisha kwamba uko salama wakati ambapo unawasilisha zile petitions, wakati ambapo mnaandamana.
Yeah.
Unajua baadhi ya maandamano yamekuwa yakishuhudia wahuni. Kwa hivyo ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba wahuni hawapo, lakini sasa serikali pia inaenda kinyume
Yeah.
Nenda kinyume.
wakati mwingine kwa kutumia nguvu kupita kiasi, badala ya kulinda umma, badala ya kulinda wale waandamanaji, wanakiuka sheria kwa kutumia nguvu kupita
Yeah.
Pita kiasi.
kiasi.
Na macho yote yanaelekezwa kwa watu wanne.
Ndio.
That is Rais Dr. William Ruto,
William Ruto,
Ndio.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, IG Douglas Kanja pamoja na Chief of Defense Forces General Charles Kahariri.
Kipchumba ndio, ndio. Nurul Kahariri, ndio,
So hawa ndo watu ambao macho yote yanaelekezwa kwao ya kwamba if this is happening, where are you guys? Muko wapi?
Hayo ndo maswali ambayo majibu kidogo amekuwa na utata, lakini tukiangalia pia ili shamba la Angata kidogo nimeangalia uchambuzi wake, mgogoro huu labda ulianza lini na labda baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika katika lile shamba, na kufikia sasa wanasema ya kwamba miaka ya 1000 ama 1950 tuseme, Kulikuwa na mgogoro pale
ndio. Ngata, ndio, ndio,
Yeah.
wa Kipsigis walihamishwa na serikali ya kikoloni na kupewa ardhi ile pale hiyo area ya Angata Barikoi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Mwaka wa 1986 serikali iliwapa hati miliki baada ya kupima ile ardhi.
Yeah. Yeah.
Mwaka wa 2019, 2019, tume ya ardhi NLC ilipendekeza hati hizo zifutwe bila kuwahusisha wakazi.
Ndio.
Yaani baadhi ya wao kupewa zile.
Yeah.
Baadaye 2019 tume ya ardhi ikakuja pale ikasema nini?
Yeah.
Zile hati zifutulie mbali. Mwaka wa 2025 ambao tumeingia sasa, serikali ndio inagawa, ilikuwa inapanga ama ilikuwa na mipango ya kugawa ile ardhi kwa jamii tofauti tofauti, lakini wa Kipsigis wamepinga wakidai ardhi ni yao ili kuhusisha kuhusishwa bila idhini ya serikali.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia mwisho wa siku hapa, kando na kusema kwamba kuna baadhi ya mabwenyenye ambao wanahusika, pia kuna baadhi ya makabila, ma community kadhaa ambao bado kuna migogoro ya
Yes. Yeah.
Ndio.
chini chini ya maji ambao bado inaendelea pale kuhusiana hiyo hiyo ardhi moja hiyo hiyo.
Kuhusiana na ardhi. Yeah. I happen kutoka katika kaunti ambayo
Yeah.
Ndio.
imekuwa na kwa muda mrefu sana wamekuwa na swala zima la mzozo wa ardhi.
Ndio.
Na hii tunasema ni mambo ya historical land injustices.
Ndio.
Sitazamii ya kwamba saa hizi itakuwa ni watu wanakufa bado kwa sababu ya mzozo wa ardhi.
Mzozo wa ardhi.
Saa hizi we should be focusing on finding solutions
Mzozo wa ardhi.
Solution.
Yeah.
ya watu wanapata ardhi.
Kuhakikisha kwamba wanapata hati miliki.
That is what we should be focusing on as a
Ardhi.
Ndio.
country right now.
Na ni vizuri vile unavyosema Zuri ya kwamba mwisho wa siku kila mtu pia akona nafasi ya kukua na pahali.
Ndio.
Yeah.
Maana hata ukiangalia kesi vile inavyoenda kwa sasa, hii kesi tunaweza tukasema ni four way. Maana wa Kipsigis wanasema wameishi hapo zaidi ya miaka 60.
Ndio.
Wa Masai pia wanasema kwamba wanadai sehemu ya ardhi hiyo ni ya mababu zao.
Ndio.
Alafu kija kwa Wakuria nao wanasema wanadai walifukuzwa hapo zamani, lakini wa Kipsigis wanakanusha kwamba ile shamba bado ni lao. Alafu upande wa pili unasikia kwamba kuna bwenyenye mwingine ambaye anataka kuuza.
Ambaye anataka
Sasa hili shamba likigawanywa mara nne ni la nani?
Lakini hata hivyo, hata kuwepo na mzozo wa ardhi, unajua pia it does not guarantee someone to use excessive force.
yeah.
Yeah.
Si tutatue shida kama hizi kwa njia za ukomavu kidogo.
Kabisa kabisa. And that is why ndio maana tulikuwa na National Land Commission.
Why should you use excessive force? Why?
Yeah.
Yeah.
Why are you using excessive force? Kumaanisha kwamba you have an interest in that. Sana sana wale ambao wanatumia, among those wenye wanatumia excessive force. Yes, kuna mzozo.
Yes.
Mbona tusiketi?
Lakini why use it?
Ndio.
Mbona nisiketi?
Tusikae chini tukatafuta suluhisho ya haya maswala.
Mimi kama rais, mbona nisiketi kama rais na wananchi wake?
Yeah.
Tuzungumze.
Waliompigia kura.
Tusuluhishe haya mambo, tuseme kwamba imekawia sana, huenda mchakato wa mahakama, unajua wakati mwingine unachukua muda kwa sababu ya backlog.
Yeah. Unachukua muda mrefu. Very true.
Kuna mrundikano wa kesi nyingi, kwa hivyo mambo ni hayo, lakini sasa kutumia nguvu kupita kiasi sio suluhu.
Yeah. That is where we go wrong.
Tukiwa katika karne ya 21, huo sio jambo nzuri hata kidogo.
Tukimalizia hapa na naambia Mweshi 254 anasema hii serikali ya Ruto ukiandamana wanatumia nguvu kumwaga damu, serikali ovyo sana.
Ndio. Ni maoni yake,
Maoni yake hayo Omwesh 254. Dakika 25 zinakwenda baada ya saa 1. Let us see how things will unfold today, Kikibon, pamoja na suluhu ilipatikane.
lakini suluhu lipatikane kabisa.
Yeah.
Tena suluhu la kudumu, si kwamba inakuwa tu ni
Yeah.
Yeah.
wakati ambapo tunarudi pale pale.
Na mimi huwa napendaga especially ikiwa ni maswala haya, let us use consensus.
Ndio.
Ndio, tuzungumze.
Tukae chini tuzungumze and see where is the solution. Hawa wanasema walikuwa hapa, where is the evidence ya
Yeah.
Hata kama Biblia, kuna wale ambao ni Wakristo pia.
kwamba wamekuwa hapa
Hata kuna kifungu kinasema kwamba njooni tusemezane, njooni, let us
yeah, tukae chini tuzungumze.
Tujadiliane, tukubaliane.
tujadiliane, tukubaliane.
And you know, land is a very emotive issue, especially in this country.
Yes,
Kando na hapo 6,300 acres.
ndio,
That's a lot of land, man.
There is a lot of land.
Can't we sit down and arrange on how we
ndio,
And the land, tunaweza kuifanya hata ikakuwa settlement scheme.
can sit together?
ndio,
Kila mtu akaganyiwa mahali yake, so long as
naam,
Na maisha
unajua hawa ndo the bona fide beneficiaries, kila mtu akae pale
ndio. Alafu tuzalishe chakula cha kutosha,
kabisa.
taifa lisonge mbele.
kusikuwe na baa la njaa katika karne hii ya 20 na
Hapo ndo natamani kama kila mtu angekuwa anafikiria hivi, basi dunia ingekuwa in a better place.
Asante Rasta. Dakika 26 jamani. Rasta, asante, tuonane mwendo wa saa 2 kwa taarifa zaidi.
kwa mpiga.